Okay, asante.
Nashukuru baba, asante. Mungu azidi kumibariki.
Okay.
Muwe na upendo kama mnanipenda mimi na wengine mtawapenda.
Asante sana. Okay.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, asante.
Mungu azidi kumibariki katika upendo mnanifanyia leo na kwa kila wote mtafanyia upendo.
Okay, asante sana.
MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne kama unavyokwenda kujua, na leo ni mazingira fulani ambayo labda tumeamua tuwatembelee wazee wetu wa kijiji au wazee wa mitaani kwetu au pia wazee wa kanisa kwa namna moja, kwa sababu ya kuweza kuomba ushauri kwa ajili ya vijana, lakini pia na kuweza kuzungumza, watuambie machache namna walivyoweza kuishi ili wapate kuishi umri mwingi, lakini kitu gani ambacho labda kimetuangusha sisi vijana kwa sababu ya baadhi ya mambo. Lakini kwako ambaye labda mpenzi mtazamaji wa MKC Media, nikiomba support yako ni kwa ajili ya kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa ku update news zetu popote pale ulipo. Bibi, shikamoo.
Baba, milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwanza bibi kwa kutembelea na kwa kusimamisha njiani ili tuweze kupata kidogo ya ushauri kwako, lakini kwanza nikuombe samahani.
Asante kwa kunisimamisha.
Okay, lakini pia bibi, kuna kitu ambacho tunatamani tuzungumzie ambako labda tunaomba kama vile ni imekuwa gumzo kwa vijana wetu, lakini pia kwa vijana wetu. Okay, tunatamani tujue wewe kama bibi, ni utofauti gani ambao unaona kwa vijana wa sasa hivi wanavyoishi na vijana wa kale ambavyo mlikuwa mnaishi? Utofauti uko aje kwanza? Na maana maadili ya vijana wa sasa hivi imepunguka sana. Wewe kama ambaye ni bibi yetu unaona sababu ni nini kwanza?
Mimi naona uzuri tu buli wenyewe unanisimamisha. Upendo ya kwanza ya upendo.
Ndio.
Muwe na upendo kabisa katika wazee.
Okay.
Msione mzee sasa ule mzee hata siwezi kumsimamisha. Pengine anaweza kuwa na hivi na hivi. Hapana, si kila mzee iko na vile. Muwe na upendo kama vile Mungu anamipatia roho ya upendo, muwe na upendo katika kwa siku hizi tunazo.
Ndio.
Sina mengi baba ya kusema, mengi ninayo moyoni ya kumifasilia na kumishauria, muwe na upendo. Ndio maana
Okay, lakini bibi, kuna baadhi ya vijana wanakuwa wanakosa maadili kwa namna moja, wanakuwa ni wakosa adabu. Na kwa kukua kwao wakosa adabu, wewe kama vile mzee wetu unaona sababu ni nini hao kuwa wakosa adabu? Lakini pia vijana wengi sasa hivi wanakufa mapema. Lakini pia wazee wetu wa zamani mliweza kuishi miaka mingi sana. Ni kitu gani ambacho labda kinasababisha wazee wa zamani waliishi miaka mingi sana, lakini pia kwa vijana wa sasa hivi kuwa wakosa adabu, unaona ni kitu gani labda, ni sababu ni nini?
msiwe kukosa adabu zaidi. Muwe na hekima kabisa kwa kila umoja. Mkiona mzee mnamkaribisha kama mnanikaribisha leo, naona furaha mingi katika roho yangu. Muwe kabisa na hekima, njo fadhila za leo. Muwe na hekima kabisa, msiwe ovyo ovyo kwa kila moyo unaona ule ana mweze mkaribisha, iko mlazi, iko hivi, iko hapana.
Okay.
Ndio
Okay. Lakini pia bibi, ni kitu gani ambacho labda unaweza kashauria vijana kwa sababu ya maisha yao ya sasa hivi?
maisha yenu ya sasa hivi, si ndio hivi nasema muwe na hekima. Muwe na hekima na adabu kaka, musiwe na usiwe muwe na hekima na adabu katika kila mzee anayopita.
Okay.
Si kila mzee anayemkoa mlozi.
Ndio. Okay.
Ni wazee tu, biko bengine biko na banaomba Mungu mwenye. Mimi niko natoka kanisani lejo, niko mlegionere kabisa, njoo kwa niko natoka.
Okay.
Nasikia mambo mengi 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 ya kumifasilia. Muwe na hekima na ndio basi baba yangu.
Okay, bibi sana tumekushukuru kwa muda wako, lakini pia na kuweza kutushauria kwamba sisi tukue na hekima, ni jambo la heri na ni jambo ambalo labda sisi vijana tutakwenda kulifanyia kazi. Shukuru kwa muda wako wa kuweza kutusikiliza na kuweza kupiga mastori pamoja na wewe. Niseme asante sana. Lakini pia kwako ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama na subscribe, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata vipindi vyetu muda wote. Asante.
MKC Media.